Ulimwengu wa teknolojia, muundo na mfumo wa magari ni ule wa vifaa kama vya uchochezi wa mafuta na ufungaji breki kutegemea miguu ya dereva anaendesha gari husika. Hali hii imewanyima raha na fursa walemavu wengi, lakini hali huenda ikabadilika. Kijana wa Tanzania Joseph Taifa ameunda kifaa cha kuwawezesha walemavu wa miguu kumudu kuendesha gari kupitia kifaa hicho kiitwacho DDM, yaani Disabled Driving Mechanism, ambacho kinawezesha kuendesha gari kwa kupandisha mafuta na kufunga breki kwa kutumia mikono.
Tunaona mitaani walemavu wakijishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo ni za akili sana na mikono pia na nguvu za mikono. Sasa tukaona kwamba inawezekana pia hawa walemavu wa miguu wakaendesha magari au wakajihusisha na shughuli zote za zinazohusisha magari, kwa maana kuna udereva wa daladala, kuna Uber, kuna gari hata za mizigo wanaweza akajiingiza na kuendesha kama kawaida, kama ambavyo wenye miguu wanaweza kuendesha.
Kusudio ni kuwawezesha kundi kubwa la walemavu kuingia kwenye soko la ajira za magari makubwa na madogo. Na hivi ndivyo dereva mlemavu wa miguu atakavyoendesha gari lake.
Mlemavu wa miguu anaweza kuwa hana kabisa miguu au miguu yako anayo lakini inamsumbua. Sasa ni kwamba ataendesha gari hii kwa kutumia mikono pekee. Kwa mkono mmoja utakuwa ni kwa ajili hasa ya kucontrol accelerator kwa maana ya mafuta, na huo huo mkono mmoja utatumika kwa ajili ya braking. Kwa hiyo ata accelerate akipeleka nyuma, akisogeza mbele ile gear maana atakuwa anafanya braking. Kwa wakati huo mkono mwingine utakuwa kwenye usukani namna hii. Kwa mbele ni brake, nyuma ni accelerator.
Ubunifu wa kifaa hiki umepokelewa kwa furaha kubwa miongoni mwa walengwa wake.
Kupitia kifaa hiki kitatuwezesha sisi walemavu kuendesha gari aina yoyote, kwa sababu hiki unaweza kukamata breki na ukavuta mafuta kupitia kifaa hiki. Kwa hiyo kitatuwezesha sisi walemavu kuendesha gari, kudrive vizuri.
Kifaa hiki kitafungwa kwenye gari inayotembea barabarani, hivyo hatua za kiusalama lazima zizingatiwe.
Wapo wanasubiri tu mimi niweze kukizalisha na niwapatie. Sasa na mimi nasubiri kwanza mamlaka zipitie, zikione kinastahili, ziassess kwenye nyanja zote, baadaye ndio tuweze kuwafungia walemavu.
Je, walemavu wa miguu wana ushauri gani juu ya kifaa hiki?
Ushauri wangu mimi ni kwamba sisi walemavu, kwa kuwa kifaa hiki kishatoka kama hivi, basi tunaomba kama kuna uwezekano basi visambazwe maeneo mbalimbali kwa sisi watu ambao tuna walemavu tunaweza kuvinunua, basi ikatusaidia.
Joseph anaamini kuna ulemavu wa aina nyingi na kuna uwezekano wa kubuni kifaa wezeshi katika kila aina ya ulemavu ili kutoa fursa ya kuingiza vipato kwa watu hao na pia njia moja ya kusaidia jamii.
Kimsingi watu ambao wanategemea hasa kuendeleza taifa ni vijana. Ndio maana tunahitaji hasa kusapotiwa ili sasa tuliendeleze kama ambavyo wajibu unasema. Sasa tuamke vijana, tufanye sana, tuinnovate sana, tuje na vitu vipya sana kulingana na changamoto ambazo jamii inahangaika nazo.
Anataraji kuuza kifaa chake kwa shilingi 150,000 ya Kitanzania.